And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
All right, ladies and gentlemen, we're winding up the show. Are you ready? No, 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 simleti jamaa. Are you ready? Are you ready? Show your love for the funniest man, one and only, my best friend. This is... All right, thank you guys for coming. See you tomorrow. Deo Gratius! Hey! Hey! My man! Hey! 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 I see you! I see you! I see you! I see you! Yeah! One more time! Deo Gratius!
Naona mmeshangilia sana, yaani kama vile mlikuwa mnanisubiri sana. Naomba niwaambie kitu ambacho huwa namsisitizia girlfriend wangu nyumbani kila siku usiku. Lower your expectations. It won't be as nice as you think. I know myself. Okay, mawaidha kwanza. Mawaidha kabla tujaendelea. Here's the thing. Kama wewe uko hapo sasa hivi na una shida, huna mtu wa kumlaumu zaidi yako wewe mwenyewe. Kwa sababu hata maandiko yanasema, Mungu hakupi mitihani ambayo huwezi kuipita. Sasa wewe kama una shida, unavumilia nini? Lia! Muonyeshe Mungu kwamba Mungu utanipasua. Hii pepo mimi siwezi Mungu. Sema wewe unakaza, sijui nini. Jamani, yanaitwa majaribu. Mungu mwenyewe anajaribu. Sasa nini? Kavumilia. Muongeze. Majipu mwili mzima. Umemwona Ayubu? Here's the thing though. Africa, okay, Africa ndo nchi za ambazo ziko maskini nyingi sana zatoka Afrika. Ngoja niwaambie kitu jamani. Umaskini sio tu hali ya uchumi Afrika, ila pia ni utamaduni wa Mwafrika. Waafrika wanaamini katika shida. Ushaisikia hii hapa? Ha! Ile shule watoto wanakula sausage shuleni. Watasoma kweli hao? Mwanafunzi inabidi upate shida ili upate uchungu wa kusoma. Usimpe mwanao pocket money kubwa, hapana. Ataenda huko shule, hatasoma, atajiunga na makundi ya watoto wa Dar es Salaam wampongeze. Shida. Waafrika wanaamini katika shida. Hata nyimbo ikiwa nzuri anakuambia, da, jamaa ametoa ngoma kali, hiyo ni shida. Here's the thing. Mungu wa ajabu sana, hakunyimi kila kitu. Amempa tajiri hela, amemnyima maskini hela, ila amempa kipaji cha matumizi. Sijui unaona hapo. Matajiri wana mpango wa kutafuta hela, maskini wana mipango ya kutumia hela. Gari gani sasa lile kanunua? Bora si angenipa mimi tu. Sasa unaenda kununua gari ya kishamba kabisa. Kutana na mzee wa Kichaga anakwambia, "Wai, ni gari gani sasa amenunua ile?" Gari hata kama una gunia zako mbili za mahindi huwezi kuweka kwenye gari. Gari gani hiyo?
Anachezea hela. Fact. Fact of life. Mpo wadada wakaka wengi hapo. Ila naomba niwaambie watu wameongea ujinga wengi sana hapa. Naomba nikupe point ambayo ya kwenda nayo nyumbani, sawa? Dunia nzima hakuna mwanamke anayeishi ghetto. Because it is scientifically, spiritually and philosophically impossible. Mwanamke akishahamia ghetto, hilo sio ghetto, hapo ni nyumbani. Wewe ukienda kwako leo sasa hivi ukakuta vyombo visafi, sio ghetto hapo. Ghetto tunaosha vyombo mara moja tu ukitaka kupika. Unaosha vyombo muda mwingine ya nini? Unakuwa kama mwanamke bwana. Mwaga! Ghetto ukishika tu ufagio, ukagusagusa tu wana wanakuambia vipi mwanangu, shemela anakuja. Pona kwa usafi. Na wale wanafanyaga usafi wa usoni tu. Viatu sijui nini vinatupwa uvunguni, kusanya sufuria, majani ya chai, laptop, makompasi, funika kwenye mashuka. Wakina dada wakija sasa hizi nini? Nguo chafu. Au hizi alipokuambia hapo ni nguo chafu, baadaye ukimwomba maji ya kunywa unaona wana maji ya kunywa. Unaona mwana anaenda, anarudi. Anaenda, anarudi. Anakuja anafunua kwenye nguo chafu, anatoa kikombe. Ghetto. Tofauti ya ghetto na nyumbani ni nomenclature. Sema nomenclature. Ulisoma kwenye biology mambo ya Mangifera indera, si nini yale. Tofauti ya ghetto na nyumbani ni nomenclature. Nyumbani vitu vinapewa majina kutokana na kusudio la matumizi ya baadaye. Sio hapo, ndoo ya bafuni itatumika, ndoo ya vyombo itatumika. Ghetto tunaangalia tu hii ndoo ina matumizi gani kwa muda huo. Wa mwanangu, hii ndoo ya nini? Kwani na nini? Vyombo. Ndoo ya vyombo. Sasa mbona mwanangu jana nimeikuta chooni? Jana? Kumbe jana. Yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo. Ghetto man. Ghetto wana 10, wana wako 10. Hakuna hata mmoja mwenye kazi, ila mnakula na mnashiba, mjue hela inatoka wapi. Jamani, mimi huwaga nasali kwa Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yosefu, Mungu wa sijui nani, lakini pia lazima niseme Mungu wa ghetto. Ni maajabu. Ghetto. Here's the thing, tunakula ghetto, sema tatizo la ghetto. Ghetto hamnaga vipimo. Wana wanachota tu, vipi unatosha? Aongezea kidogo mwanangu hapa fresh. Sasa wazee, hizi kilo 25 huwa mnakula kwa muda gani? Mwanangu sisi tunajua tu tunachota mara tatu. Basi. Ghetto la mwisho, ukiishi ghetto wewe, nyie ambao mnasema mnaishi ghetto, si mnanielewa hapa? Unakuta una mwanamke ndani anatuambia si wana ambao tuko ghetto huko ghetto, mnatuuzi. Jikague. Ukiishi ghetto wewe na viatu vyako mnakuwa mna maisha mawili tofauti. Unaingia ghetto kwa wana, umeacha sendo nje. Ukirudi unakuta missed call. Sendo sendo. Oya mwanangu wewe, sendo zangu ziko wapi? Oya mwana, sendo zako achukua Niki mwanangu, mcheki Niki. Oya Niki, umeondoka na sendo zangu mwanangu, wapi hiyo?
Mwana anakujibu, ah, nimetoka mara moja mwanangu, niko kwenye basi naelekea Moshi. Moshi?
Eh, ndio mwanangu, sema nini unajua? Sendo zako nakupitishia tu nikirudi wiki ijayo.
Wiki ijayo unapiga.
Wa mwanangu, wapi hiyo? Songea.
Sasa mzee baba, zile sendo vipi?
Da mwanangu, sendo zako zipo. Sema unajua nini? Juzi niliingia kwa geto wana Moshi. Nikatoka nikakuta kuna fala katoka nazo mwanangu. Ziko Zanzibar.
Sasa imebadilika kutoka kuwa Von Dutch imekuwa Vasco da Gama, inazurura ulimwengu. Haya mwanangu, ushafika Zanzibar? Nyara za serikali hizi.
Oya mwanangu, wewe ushafika Zanzibar?
Ah, mwanangu mimi Zanzibar sijaitimba. Ila sendo zangu.
Sawa.
And here's the thing, here's the thing. Ukimuuliza mwana kwa nini sasa alichukua sendo zako mpaka zimepotea, jibu analokupa linatolewa geto tu, kwa sababu ukitoa sehemu nyingine wanakuua.
Mwana anakwambia da, ila kweli mwanangu. Sema unajua nini mwanangu? Mimi nilizikuta tu pale nikasema, ah,
hizi sendo za nani?
Nikapita nazo.
Mkurugenzi, hela ya makandarasi iko wapi?
Ah, sasa unajua nini mwana? Mimi niliziangalia zile hela nikasema, ah, hizi hela za nani? Nikapita nazo.
Mimi huwa sitaniwi.
Geto. So
Kuna sauti ya mtu hapo nimeiga, nimekumbuka kitu. Mwezi wa 9 huu mwanzoni serikali imezindua kampeni inaitwa Urithi Festival, which actually inataka unajua mambo ya vyakula vya asili na nini, yote tu ni kujaribu kupromote uzalendo kwa nchi yako. Imenigusa kwa kweli. Mimi naomba nitoe ushauri kwa Bongo Movie. Sawa eh? Maana kila mtu huwa anawasimanga tu lakini hawaambii tatizo liko wapi. Bongo Movie kama mpo hapa, ushauri huo. Jamani, Bongo Movie mko vizuri kila kitu. Tatizo lenu script. Hivi watu ambao Bongo Movie wanawaandikia hizo movie wanaishi sehemu gani ya Dar es Salaam? Kwa sababu maneno yanayoongelewa hujawahi sikia mtu ya kawaida akiyazungumza kabisa.
Wewe ushakaa na mmeo, afu mmeo akakwambia mke wangu, tazama sasa nyumba yetu.
You never see that, you never see that.
Nyumba yetu imefana na uzao wetu unaongezeka.
Kweli baba nani? Kweli hata mimi nilifanya uchaguzi mzuri kuwa na wewe. Yo man, that never happens. Watu waongee hivyo. Bongo Movie. Kuna maneno ambayo watu walishaacha kutumia, wahenga huko, watu waliogundua Kiswahili.
Yamkini ningalijua, ningalisema, ningalimea, unayakuta kwenye movie. Bongo Movie usikawie kumkuta teja anakwambia
Thank you.
Bongo Movie ukawie kumkuta teja anakwambia, da mwanangu wewe, ah, vipi umepoteza begi lako nini? Da, pole mwanangu. Yamkini wana watakuwa wamepita nalo nini? Sema unajua nini mwanangu?
Nikalijua nisingalisema. Here's the problem. Alafu ukiambiwa sanaa lazima elimishe jamii. Wazee, they take it too serious mpaka wanaharibu movie. Yaani washaambiwa tu ujumbe kila mstari utakuwa na methali. John, wewe ni wa kunisaliti mimi. Nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Kuna mtu anaongea kwa methali hapa? Mwanangu, naona kila ukija hapa ghetto unachukua sendo unaondoka nazo. Unachukua sendo unaondoka nazo. Bandu bandu unacheza. Nobody speaks that way. Nobody speaks that way. Tatizo ndio hilo tu, sio kwamba tu wanatuambia tupende vitu vya nyumbani. Jamani, kuna mtu amewalazimisha kuja Cheka Tu. Tunapenda, yani tufanye quality, tupende, yani mnaharibu tu hapo. Mkirekebisha hapo, fresh. Speaking of movies, ukisimuliwa movie na Mpogolo, huna haja ya kwenda sinema. Hiyo movie umeiona. Wapogolo wana lugha ya picha. Wanaongea onomatopoeic words. Wao ni wataalamu wa chupwi chupwi. Akaanguka. Mpogolo anakwambia, ah! Mpaka embe, yani embe linavyoiva Mpogolo, si unajua embe ukiona embe limeiva. Mpogolo anakwambia, Mzako niende chini ya mti ule. Nimekuta pale kuna embe limeiva biu biu. Na waambie watu wacheka tu. Mchokile msiende. Watu nakwambia wamechafua kule, wamekunywa maji ngo. Mpogolo simulia movie. Hasa ukuta labda anakuhadisia picha la nini inaitwa The Hard Way au kama inavyojulikana mtaani Mniga na Mamba. Mnakwambia kwenye picha lile. Umeliona picha lile? Nakwambia watu. Nakwambia kuna yule baba yule mweusi. Sio namuita Mniga. Wamekang'atwa na mamba, nakwambia mamba yule mkubwa. Mamba natoka kama pale mpaka mamba yuko. Mamba kaja TV nzima. Akiingia ng'ambo lumemo na kula samaki wote yule. Mamba yule. Mamba. Au msimulie kitu kama The Commando au inayojulikana kama mtaani inajulikana kama nini? Arnold na Jeni. Kwambia umeona picha lile la Arnold na Jeni lile? Picha lile unaweza kuwa noma. Yuko Arnold, yuko na Jeni. Huyu Jeni mwenyewe umemuona? Mtoto mdogo mdogo tu nyie, mtoto wa kizungu na akili nyie. Yaani nakwambia una akili ngo. Yaani mtoto mdogo mdogo hivi tu ila Kiingereza cha sasa. Ukimgusa Kiingereza hichi. Wewe mtoto wako huyu umemsomesha mpaka tuition. Kiingereza hajui. Ladies and gentlemen, my name is Deo Gratius. Ni rafiki yangu huyu. Sio rafiki yenu. Nimemwahi.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka